Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rushaynah. Rushaynah bwana, nimejaribu kupita kwenye page yake nyingine ambayo anaitumia, ukiachilia mbali na ile official page yake. Kuna kipeji kingine, si unajua tena mastaga wana tupeji tofauti tofauti, unakuta kuna kapeji kake kingine ambako anakatumia kama mafekero, kafekero, ambako ukizingua tu basi anakuja kukutukania suruhu haka kapeji, atukani kupitia peji yake official. Sasa kuna hii peji ambayo Rushaynah pia inavyoonekana ni kwamba ni ya kwake, anaitumia, na ukiangalia hapa Rushaynah pia kaifollow kwenye ile official page yake, ameifollow pia na nini. So kuna video hapa ambayo jana aliweza kuipost akiwa GYM na nini. Nataka niwasogezee hapa, maoni ya watu ni mengi sana sana sana, kwa sababu ye jana aliposti kwenye Insta story ya, lakini huku inaonekana ameposti kabisa kwenye page yake hapa safi. Sasa jana hatukupata maoni ya watu walikuwa wanasema nini kuhusiana na yeye kuonekana yuko GYM, tena GYM ambayo Harmonize waga anafanyia mazoezi na nini na vitu kama hivyo, na kwa sababu aliposti kwenye Insta story, kwa hiyo maana yake maoni ya watu hayakuwepo. Lakini leo nataka niwasogezee maoni ya watu hapa baada ya kuona kwamba Rushaynah pia kaanza kupelekwa GYM na Harmonize. So hapa baada ya kuwa imepostiwa hiyo video, huyu akaja akasema kwamba Harmonize ameanza kukupeleka GYM sasa. Kama kawaida yake ndo kamchezo, ndo michezo yake hiyo. Ya mwingine akaja akasema alafu Manara sio type yako kabisa. Hivi uliwezaje kuwa naye? Wanawake sometimes waga mna huruma sana jamani. Ya akaja akasema kwamba sema mwana, hakuna type ya mwanamke zaidi ya pesa. Lakini pili, kwani Manara ana kasoro gani? Tuambie wewe muumba ili tujue. So hapa anasema kwamba kwanza hakunaga type ya mwanamke tofauti na pesa. Mwingine akaja akasema piga zoezi dada hadi ex roho yake mume. Yakaja akasema unakimbia ndoa na stara, unaelekea kudhalilika ama kweli mshamba, usimlete mjini atakuudhi tu. Leo hii unaona bora uonyeshe mwili wako watu wautumie watakavyo. Da, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwingine pia akaja akasema du, kweli na washangaa sana wabongo wanaomwambia eti Rushaynah anafosu maarufu wakati nyinyi ndo mnamleta kwenye umaarufu. Anasema sasa basi dada, njoo tu kwenye umaarufu, wanakupa wenyewe kwa umbea wao wenyewe. Piga kazi na Konde Boy, maisha ni kazi. Yakaja akasema jinsi ulivyo kwamba jinsi ulivyo yule jamaa hakuwezi kiukweli. Yakaja akasema kwamba halafu na wewe kumbe ni wa Mwanza, ama kweli kanda ya ziwa hatupoi. Kwa sababu kwamba hatujaelewa, ina maana mzigo anakula. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba watu wakiachwa baada ya kukaa na kujiheshimu wao hufanya hivyo, sijui ili kumkomoa nani, wakati unajikomoa mwenyewe dada. Mwingine akaja akasema mambo ya Konde Boy lazima kwanza ule tizi. Huyu akaja akasema mbona kutaka kujifanya Kajala Masanja tena jamani, kwa sababu kwamba sharti la kwanza la Harmonize mwanamke akitaka uishi naye lazima GYM. Kwa sababu kwamba Konde Boy hajabadilisha game plan yake ya kuanza GYM na kumalizia kwenye range. Huyu akaja akasema kwamba Konde Boy yule unapewa range sasa hivi. Kwa sababu kwamba piga GYM mama, shape lizidi kuwa bora, umejaliwa nyota na urembo pia unao. Mwingine pia akaja akasema mbona ndo mule mule kwenye GYM anapoendaga Konde. Kwa sababu kwamba kwani Konde Boy anapigwa kwani Konde Boy jamani. Mwingine akaja akasema huyu dem fara sana yani ka trend sasa hivi ameanza kumsahau, kaanza shobo za kijinga. Kwamba huyu dem fara sana ka trend sasa hivi wameanza kumsahau, kaanza shobo za kijinga. Huyu mwingine pia akaja akasema tatizo kudumu hapo ndo shida ya wabongo. Mwingine akaja akasema nimeona Konde kwa nyuma hapo kwenye video anapokea simu. Kwa sababu kwamba hivi ulivyo kazuri hivyo, kwa nini ulienda kwa Haji Manara? Kwa sababu kwamba kweli mtu akizoea kazi ya umachinga ujue kazi ya kuuza duka hataiweza. Haji Manara Yeye huyu mwingine anasema kwamba game plan ya Konde ishaanza kufanyiwa kazi, atapigishwa gym mpaka akome. Alafu ukisema mwili unauma anakwambia ukafanya masaji. Ukifumba macho tu anachuchumia mkono kwenye gia. Mwingine akaja akasema hili litoto ni dude, hili toto ni dude, limeiva kweli kweli. Yaani anangoja eda ishe, na mimi niombe Mungu anijalie nikaogelee bahari ya raha. Mwingine akija pia akaja akasemaje, jamaa hajazimia bado. Huyu akaja pia akasema kwamba nasikia umeachika na unajuta kuachika. Huyu akaja akasema we mbona umeachika na haujaulizwa na mtu kipenzi? Kwa sababu kwamba we ni tapeli tu, unataka ndege, umeenda kule kwa tamaa, tamaa ya fisi. Akaja akasema kwamba hukutaka hata penzi lifike Valentine jamani. Kwa sababu kwamba ila we ni kiboko aisee wa wazungu feki. Akaja akasema nimeipenda hiyo. Alafu bolo ulivyoondoka RUSHAYNA, mrembo sana wewe. Pale ilikuwa ni hapana. Kuonyesha kwamba anasemaje, uwe na huruma, unamwacha Haji Manara kwa kosa gani? Kwa sababu kwamba hivi bado upo Dar au ushafika Shinyanga? Kwa sababu kwamba kwa hiyo unataka Haji Manara kwa haya mambo yako ambayo unayafanya unataka azimie tena? Unataka, kwa sababu Dubai inavyosemekana ni kwamba Haji Manara alizimia azimia sana. Huyu akaja akasema wewe ni mdangaji koko, subiri siku mbili uone kwisha maneno. Ngoma ikivuma sana basi jua inataka kupasuka. Huna jipya wewe, umeumia sana kuachwa. Nani akuoe wewe? Mwingine pia akaja akasema ngoja nikuulize, hivi unapata faida gani kwa haya mambo ambayo unayafanya? Kwa sababu kwamba aisee, asiyekubali kosa mjinga kaki, asiyekubali kosa ni mjinga. Kaa kimya, umekosea na umemkosea mumeo, umemdhalilisha. Alafu Haji yupo kwenye media, umemvua nguo. Sitaki kuamini kama akili yako ndo mwisho wake hapo kufikiria. Kama humuhitaji mtu, si ungetafuta namna ya kusepa. Aisee, binafsi umeniboa sana, wacha nikwambie ukweli. Umeonekana hujielewi. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema yani mimi nilifurahi sana nilipokuona. Anasemaje huyo? Anasema yani mimi nilifurahi sana nilipokuona toka tokea haya mambo, hukuposti kitu chochote zaidi ya status zako. Lakini sasa hivi unataka kujishusha, nenda na mwendo ule ule, kaa kimya, wacha waolewe wanaotaka kuolewa. Kaa kimya ni jibu tosha kwa mjinga. Manake hapa watu wanajaribu kumpa maneno tofauti tofauti Rushi mwana wa RUSHAYNA. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwingine akaja akasema wewe ni mrembo sana, achana na huyo baba mtu mzima, mzungu toleo la mwisho miaka la 50 mpaka leo anahangaika na watoto wadogo. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.